Katika soko la Molo wamelalamikia ukosefu wa vyoo vya kutosha na hali duni ya usafi. Wafanyabiashara hao wamelaumu serikali ya kaunti ya Nakuru kwa kuwatelekeza ni radhi na kukosa kudumisha usafi. Tupate taarifa hii kwa kina.
Hali si hali katika soko la wazi la mji wa Turi, kaunti ndogo ya Molo, ambapo wafanyabiashara wanakabiliana na changamoto ya kufanya kazi katika soko cha.
So soko tuko nayo kubwa, lakini watu wakuji, hata tunashindwa aje, kwani MCA wetu ni nani? Tunahitaji tukuje tutengenezewe choo ndio.
Si hilo tu, bali soko hilo pia linakabiliwa na ukosefu wa vyoo vya kutosha, na vyoo vichache vinavyopatikana kwenye soko hili pia vimo katika hali duni ya usafi.
Tupewe kifunguo kani kulipa hata kani tena ama ni 5 venye itakuwa aina ile. Naweza lipia hata customer wangu.
Wafanyabiashara kwenye soko hilo aidha walimwomba mwakilishi wadi wa eneo hilo pamoja na mbunge wa Molo Kimani Kuria kuwasaidia katika kutatua tatizo hilo. Aidha, jumuiya hiyo ilisema kuwa inatafuta suluhu ya kudumu kutoka kwa serikali ya kaunti ili wafanye shughuli zao bila kukatizwa.
Ya kwamba mambo ya choo ni iko katika department ya health, na ile shida ambayo tumekuwa nayo si shida ya maji, si shida ya stima, lakini shida ya mismanagement. Na unakuta ya kwamba siku hizi serikali ama county government huwa haiajiri mtu ambaye wa kushughulika kuosha choo na mambo mengine, na ile changamoto tumekuwa nayo ni kwa sababu the income level ya watu wa Turi iko chini.
Msonye Onesmus, Look Up TV.
Naam, asante sana. Tukisonga mbele mtazamaji, kulingana na mwenyekiti wa tume ya utumishi wa umma.